Wiki ya Mwananchi 2022. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni ya kipekee sana. Inasema beauty beauty. Beauty, tumesikilizana vizuri? Beauty beauty. Sasa beauty beauty imetokana na nini? Naomba niwarudishe katika mechi moja hivi nyeti sana. Nadhani wengine naona mnatabasamu tayari, mmeshaweza kukumbuka. Ilikuwa ni mechi ya Azam Sports Federation Cup. Naomba msikilize soundbite hii, mtaweza kutambua wapi beauty beauty imetoka. Kauli yetu mbiu hiyo tamu kabisa. Nyuka kitu beauty beauty, mnakumbuka jamani eh? Basi sisi tumeona timu hii inastahili kuwa na kauli mbiu ambayo inaelezea mpira wenyewe. Football tunasema kwa Kiingereza ni the beautiful game, na Yanga inacheza a beautiful game. Beauty beauty ndio kauli mbiu yetu hiyo, mabibi na bwana. Naomba hiyo tuikumbuke, tuipeleke mbali kabisa. Mwaka jana kauli mbiu yetu ilikuwa inasema sisi tuna watu. Hiyo imani ni ya nguvu kabisa na bado ipo juu na ndani ya mioyo yetu, kwani wananchi wamedhihirisha imani yao na mapenzi yao kwa timu hii bingwa kwa mara 28. Mafanikio yote ya kihistoria msimu uliopita hayana mfano kabisa katika soka la Tanzania. Tumeshinda kila mechi bila kufungwa. Tumeshinda makombe yote, niyataje yote, tumeyabeba yote, mabibi na mabwana waandishi wa habari. Furaha ya mashabiki ilidhihirika siku ya parade tulipokuonyesha kombe letu. Mlishuhudia nyinyi wenyewe kwamba nchi ilisimama, si ndio? Na kwa hivyo basi tungependa wiki hii pia tuweze kuisimamisha nchi, kwani tukio letu sisi mbali na kwamba litakuwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini tungependa ushiriki wa wanachama, washabiki, wapenzi wa soka uwe wa nchi nzima na hata nje ya nchi. Tungependa ushiriki wa namna moja au nyingine, mnaweza kuwa mnabuni, na hayo yatakuja kuelezwa hapo baadaye. Sasa mimi na maelezo mengi sana katika kikao hiki, lakini nadhani ingekuwa ni vizuri nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye amekaa hapo kati, Bwana Arafat Haji, aweze kuelezea kwa undani zaidi mikakati yetu kama timu. Naomba hivi sasa nimkaribishe kwa makofi yenu kwa mara nyingine tena. Atafanya utambuzi pia wa watu mashuhuri ambao tuko nao hapa ndani ya ukumbi. Karibu kakangu Arafat.
Nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya Mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya Mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunje historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika. Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia Wanayanga wakaenda kuandika historia.
Uzuri sisi tulikuwepo ile siku ya mabingwa. Kwa wananchi wenyewe wanaelewa vibe yake. Sema tu Yanga mambo poa, mambo poa, wanashindana na sina uliza watatoboa. Asante.
Habari zenu jamani, mlopo uwanjani, mlopo mitaani, mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga humsimu ni balaa. Ligi FA tunabeba tena, Yanga bingwa tena. Yes.